Ni katika kijiji cha Kiongwe Bumbwini ambapo hali za wananchi wa kijiji hiki kimaisha ni ya chini na yenye utegemezi kwa watu wenye uwezo na kuruzukiwa imani ya kuwasaidia wengine. Ni mwenendo wa takribani saa 1:30 hadi kufika katika kijiji hicho kutoka ofisi za JAI Mlandege mjini Unguja. Jumuiya ya Jamiatul Akhlaq Islamia JAI ni taasisi iliyoguswa na wananchi wa kijiji hicho ambapo zaidi ya familia 120 zimepatiwa iftar kama naibu katibu wa jumuiya hiyo Sheikh Khalid Mgana anavyoeleza juu ya msaada huo.
Sisi JAI tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya yale ambayo yameamrishwa, kwa sababu kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu amesema lisaili wal mahrum. Kuna watu ambao huwa wanaomba, wengine wananyamaza kimya. Hali za watu zinakuwa zinaonekana katika hali mbalimbali. Hii ni safari ambayo tulikuwa tumejiandaa kwa muda mrefu. Tumeandaa baadhi ya vitu kutoka kwa watu mbalimbali ambao wenye uwezo. Kila kilichokuwa kimepatikana tumejaribu na tukawasiliana na watu wa kijiji hichi. Kwa hivyo tukaweza kuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada huu.
Mjumbe wa sheha wa shehia hiyo Hamis Ramadhan Ame akipongeza jumuiya hiyo kwa kuwafikia kijijini kwao na kuwapatia sadaka hiyo ya iftar na kuwasihi kuendelea kufanya hivyo kila muda na uwezo utakaporuhusu.
Kuja nayo leo na wakajaliwa kuja kupata kiasi ya watu wasiopungua 120, lakini niwashukuru sana kwamba waliopata ndo alhamdulillah, na waliokosa wote tunasema alhamdulillah, kwa sababu aliyepata pengine kaka ndo kakosa, lakini ndugu kapata. Kwa hivyo akipata jirani basi mambo yanakuwa yapo vizuri. Kwa hivyo niwatakie shukrani njema waliokuja na msaada huu. Nimuombe Allah awatangulie kwenye harakati zao hizi. Mungu awape nafasi zaidi, watoe zaidi na zaidi. Mwaka huu wamekuja na 100 labda na 23, mwakani inshallah waje wakimiliki hichi kijiji chote inshallah. Na Mwenyezi Mungu awajalie awape tauhidi na waendelee kutukumbuka kama walivyotukumbuka. Kwa kuwa si mara ya kwanza, natumaini ya kwamba hii hali kadiri itakavyokuwa inakwenda na wao ndivyo watakavyokuwa wanaongezeka kutukumbuka mara kwa mara.
Akitoa shukrani kwa niaba ya wanufaika wenzake, Mwajuma Saleh Hassan amesema kijiji cha Kiongwe kipo mbali kwa kijiografia na hali za watu wa kijiji hicho ni dhaifu, hivyo misaada kama hiyo imekuwa ikiwasaidia kwa kiasi kikubwa, sambamba na kuishukuru JAI kwa wema waliowafanyia.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleteni, alafu nakushukuruni na nyie kutujali sisi maskini wanyonge wa mwisho kutuletea msaada huu uliofika leo. Siku zote tutaenda kuwabembeza wenzetu, lakini leo tumeneemeka kupata sehemu mtaani kwetu.
Miongoni mwa sadaka zilizotolewa ni pamoja na iftar, nguo za kike, suruali za kiume, kanzu za kiume na kanga kwa wanawake. Salha Suleiman, ZCTV, habari.